Na chifu wa eneo la Dirip Gombo katika kaunti ya Marsabit, George Biqa, ameuawa kwa kuteketezwa na wanakijiji alipokuwa anahudhuria mazishi ya mmoja wa maafisa wa akiba waliouawa katika shambulizi linalodaiwa kuwa la wizi wa mifugo katika eneo hilo. Chifu huyo alishambuliwa na wanakijiji waliodai kuwa alisaliti jamii yao kwa kuhudhuria hafla za jamii nyinginezo katika eneo hilo. Na kama anavyoarifu Hassan Mugambi, operesheni kali imeanzishwa kuwasaka waliotekeleza unyama huo.
Labda ndio picha ya mwisho aliyopigwa George Biqa, ambaye hadi kufa kwake hii leo alikuwa chifu katika eneo la Dirip Gombo katika kaunti ya Marsabit. Kwenye uhalifu uliofanywa mchana peupe, chifu huyu alishambuliwa kwa masumbwi kisha kuteketezwa katika hafla ya mazishi ya mmoja wa maafisa wa akiba waliouawa katika shambulizi linalodaiwa kuwa la kikabila hapo jana. Kulingana na walioshuhudia kisa hicho, waliomtoa chifu huyu uhai walidai kuwa alisaliti jamii yao kwa kuhudhuria hafla ya kutambua kabila la Wayu kama mmojawapo ya makabila nchini Kenya iliyoongozwa na waziri wa leba Ukur Yatani. Uchunguzi ulioanzishwa dhidi ya kisa hicho umebaini kuwa huenda jamii yake ilighadhibishwa na uwepo wa Biqa katika hafla hiyo. Mwili wa mwenda zake umepelekwa katika chumba cha kuhifadhia maiti cha hospitali ya rufaa ya Marsabit. Hadi kufikia sasa, licha ya operesheni kali ya maafisa wa polisi kuanzishwa, hakuna aliyekamatwa kufungamana na kisa hicho. Hassan Mugambi, Nipashe Wikendi.